Crazy Rocket now available on PMBet.
Fikiria extra zaidi kwamba tumefanya hiki, tumefikia hapa, tunaenda wapi? Kwa mfano Azam msimu uliopita tumemaliza ligi tulikuwa na point almost karibia 69 kitu kama hiko, kama sikosei. Umeelewa? Sijui nafasi ya pili. Msimu huu ibidi tufanyeje, tutoke pale tusonge mbele zaidi, ila simuona kinachotokea. Leo hii tumeshadondoka. Umeelewa sijui? Leo hii sisi tunakuja kujambishwa na Singida, maskini ya Mungu, Singida Big Stars wanatujambisha Azamu. Hiyo ni kama tunahangaika hangaika. Huyo kufungwa acha afungwa, anafungwa kila siku. Umeelewa sijui? Lakini sisi sio watu kaa kushindana na Singida Big Stars. Si standard ya nchi hii tumeshajiwekea miongoni mwa wajanti wa nchi hii ni pamoja na Azamu. Leo hii ukimuuliza mtu wote timu kubwa Tanzania, lazima akutajie Azamu. Asipokutajia Azamu atakuwa mnafiki. Kwa sababu tuna mapinduzi kibao tumeyafanya kwenye mpira wa Tanzania. Sasa kwa sababu tumefanya mapinduzi kama yale, au sio bwana? Maana yake tunabidi tutoke hatua tuliokuwepo, twende tupige hatua nyingine. Kwani hawa Simba na Yanga wanafanya nini hasa cha ziada ambacho sisi hatuwezi kukifanya? Hakuna hata kitu kimoja. Tena sisi tuna hela kuliko wao. Hatujui kutembeza bakuli si hata msimu mmoja. Ila hizi timu zote zinatembeza bakuli kila miaka. Kwa nini sisi tunafeli? Mnaona sijui. Kwa hiyo shida inakuja mabosi wa timu ya Azam FC. Mimi nakwambia Yusufu Abubakari, Balesa pamoja na Jamali, mabosi wao wanakuja kwenye mechi kama hizi. Nchi nzima leo imesimama inaangalia Azamu na Yanga. Wewe unakosaje kuja kuangalia sehemu ambayo unatia fedha?
Majukumu mengi.
Majukumu mengi, majukumu gani bwana unatengeneza dunia?
Pengine wanaifuatilia kwenye runinga.
Majukumu mengi, majukumu gani unasema wewe majukumu mengi?
Wanaifuatilia kwenye runinga kaka.
Eh?
Pengine walikuwa wanaifuatilia kwenye runinga.
Unafuatiliaje mechi kwenye runinga wakati mechi hii? Yaani wewe shughuli ipo uwanjani kwako. Au sio bwana? Wewe ndo mzee wa shughuli, baba shughuli. Alafu baba shughuli unakaa ndani. Unakaa ndani unafanya kitu gani? Wakati shughuli ipo barazani kwako. Njoo barazani kwako nawe uje kuruka na watu. Kuna shughuli zingine zinawataka watu wenye mizuka. Mtu mpaka awe na mashetani ndio acheze ngoma hiyo. Kama ngoma hiyo una mashetani wewe huwezi kucheza. Utaanza kuona aibu, utaanza kuona huyu akiniona itakuwa hivi na vile. Lakini ukishapandisha mashetani yako wewe atakwambia nani nini? Sijui. Kwa hiyo kuna baadhi ya ngoma kama hizi, kama hii ngoma ya leo. Hii ngoma ilikuwa inataka watu na mzuka wake kichwani umempanda, anafanya vitu ambavyo vinaeleweka, kuja kuitetea brand ya Azamu. Kwa hiyo nafikiri Azamu tunavyotukana hii sio inatukana hiyo Azamu SSB tu kwa jumla. Kwa nini anatukana nafikiri anakuwa nani? Hao ndio wanatukana hiyo brand mzima ndio wanaotukanwa. Lakini mwisho wa siku yani kwa
Licha ya kupoteza, lakini pia unauzungumziaje uwezo wa golikipa Zuberi Foba?
Zuberi Foba ni golikipa ambaye kwanza sisi kama Azamu, unajua siri kubwa ya Azam FC ni kuwa ni timu ambayo ni ya football. Ndio maana nakwambia ukitaka football ambayo imenyoka kwenye nchi ya Tanzania inapatikana Azam FC. Kwa sababu tupo kwenye protocol za mpira wa nchi hii na sio mpira ni wa kidunia. Umeelewa sijui? Foba ametoka kwenye timu yetu ya vijana. Foba anaendelea kupata experience ya kucheza mechi kubwa. Foba amefanya blanda moja ile pale, ni kweli ametukosti. Na ndio maana hata mechi ilivyoisha analia kwa sababu anajua yeye sisi ndio katubesha gunia la misumari. Au sio bwana? Kwa hiyo Foba amepewa hii game aje kuprove. Mimi nakwambia kuna baadhi ya mechi Foba alicheza Zanzibar. Kiwango alichocheza leo sio alichocheza Zanzibar. Maana yake sisi kuna mwanga tunauona kwa Zuberi Foba. Umeelewa sijui? Sio kitu kibaya. Lakini viongozi nao wasio wanamwachia kocha, kwa sababu kati ya tatizo kubwa la Azam FC kubwa ni kumwachia kocha. Wakimshampa kocha majukumu, umeelewa? Wakishampa hela zake za mikataba, wakishamlipa mishahara yake na michezaji yake, wakamkusanya kwenye viwanja vya Azam Complex wakamtupa wanamwachia gunia lote, maskini Mungu wao wanaondoka wote.
Kuingilia plani za mwalimu? Ndio maana anamwachia jukumu.
Usiingilie wewe bana, makocha wa Kiafrika, makocha bana wewe. Makocha wa Kiafrika wanaofikiri unakuwa makocha wa maana sana. Mpira wa Kiafrika wewe uone hiyo Yanga imekuja kutufunga sisi, huko kocha ngapi anatufunga sisi? Huyu si kocha karibia sita kwenye msimu mmoja. Makocha wa Kiafrika bila kuwashikia bakora nao ndo hawaendi.
Kwa viongozi waingie wenyewe.
Wewe mchezaji na sio waingie kwa, yani waingie wao wanatengeneza pressure kwenye timu. Sio kocha, sio mchezaji, yani kiongozi. Wewe umeacha timu unamwachia, ndio shida ya Azamu. Yani kocha anaachiwa kila kitu, nakwambia anaachwa katika kila jambo, anafanya anavyojisikia yeye. Sasa haitakiwi kuwa vile. Kuna mchezaji, mimi nakwambia, kuna watu walikuwa wanasajili mchezaji kila siku mizunda hata eleweki. Au sio bana? Mimi nakwambia kuna mchezaji hapo Azamu, sio nacheka dada yangu nacheka. Wewe unafikiri anachekesha? Haya anaumiza, wewe unacheka. Kuna mchezaji haeleweki ndani ya Azam Complex. Mpira anacheza hata ueleweki. Mchezaji unamlipa mabilioni ya fedha. Hapo anakuja kufanya vitu havieleweki hapo. Anakuja kuonekana mchezaji ambaye ametoka Zanzibar, anatoka wapi, anakuja kuwa mchezaji wa maana kuliko mchezaji uliochukua kwa mihela mingi huko. Upuuzi kabisa. Lakini shida
Eneo nadhani liboreshwe zaidi.
ni kwamba unajua wachezaji kila muda ana muda wake wa kufanya wa kuja wa prove. Umeelewa sijui? Kila mchezaji kuna muda huwa ana cop faster, kuna mwingine anachelewa. Au sio bana? Hiko kitu kwa Azamu utulivu unapatikana. Leo TS mpira aliocheza kipindi cha pili hajawahi kucheza, mimi nakwambia toka amekuja Azamu. Ameonyesha mwanga kitu fulani, au sio bana? Lakini kocha mimi nakwambia TS huu msimu toka umeanza, mimi sijui kama amefikisha hata dakika 15 kucheza mpira. Ndio amezipata, hamuamini. Unakosaje kumwamini mtu kama TS? Umemsajili kwa mihela mingi. Ametoka mali kwenye timu ambayo kila yeye ndo alikuwa mchezaji ambaye ameongoza kutengeneza nafasi nyingi kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita. Msimu huu unasemaje sio mchezaji? Wewe unasemaje huyu sio mchezaji? Unamwambia nani kwamba huyu sio mchezaji? Huyu mchezaji anatakiwa apate muda, apate muda wa kuprove. Umeelewa sijui, lakini wewe haumtaki kabisa. Kisa wewe dokta. Eti wewe kisa dokta PhD.
Rashidi Tausi mbona anatukwamisha sisi jamani wana Azamu? Msimu uliopita sisi, msimu ujao sisi kwenye kombe la shirikisho tutaenda kutia aibu. Mimi hamna kitu kinaniuma. Mimi nakwambia wallahi wa bilahi, kama mimi ningekuwa naweza kupata usharifu, ningepata nini? Mimi ningekuwa sharifu wa dakika 5. Yaani Mungu akasema na wewe sasa hivi hapo kuwa sharifu ndani ya dakika 5. Mimi nafutilia mbali Simba na Yanga, sitaki hata kidogo. Zinaua mpira wa Tanzania. Ibakizi Azamu na timu zingine zije ziwe zinashangiliwa na watu bwana. Wauvuje mpira. Simba na Yanga wametukwamisha miaka 89. Wewe angalia miaka 89 Simba mwaka jana eti mpaka msemaji analia machozi anamtoka. Analia eti timu imequalify kwenda nusu finali. Miaka 89. 89 miaka. Mimi nasema kati yetu hapa si wote tukuwepo, hata kwenye box hatukuwepo. Box hatukuwepo. Wewe toka, wewe mtoto mdogo tunakuona mafua kibao amekuja. Wewe una ukubwa gani? Kwa maana Azamu wanachofeli wao wanakuja kupushi. Nimekwambiaje hii ngozi bila kuipushi kuisimamia. Hii ngozi haiendi. Hakuna mtu asiyejua kuna ngozi nyeusi bana wewe. Mimi nakwenda ninachoongea uongo. Sema mimi naongea uongo. Hivi ngozi nyeusi umeipa jambo lako. Sio tuongee kiuhalisia. Umempa jambo lako bana. Fanya jambo hili hapa ili au bana. Usimsimamie, mwache. Hata kulisha nywele mimi nakwambia mtu huyo.
Bwana, shukrani sana, pole sana.
Bibi umesikia? Pole sana.